Mjukuu aliweza kuiba kuku na alipomuiba kuku huyo na alimchinja na akamla yeye mwenyewe peke yake na kummaliza. Kitendo hichi bibi huyu ambaye ameuawa, yeye bibi kilimfanya asiweze kumpa chakula. Akamwambia, leo hii mjukuu wangu huwezi kula chakula hapa nyumbani. Kilichotokea ni kwamba baba yake ni mlemavu wa macho, akiwa amekaa pembeni chakula kikiwa kimeandalia. Baba huyu ambaye ni mlemavu wa macho, hasira zilimkuta. Kwa nini mtoto wangu anazuiwa asile chakula? Kilichofuata ni huyu baba ambaye mwenye ulemavu wa macho alichukua fimbo yake na kuanza kumshambulia mama yake mzazi mwenye umri wa miaka 87. Huyu ni mtu mzima, ni kibibi ambaye ni umri wake ni mkubwa, hawezi kujitetea kwa lolote. Alimpiga na kumjeruhi. Kilichofuata ni kumpeleka hospitali. Hospitali kule hakuweza kukaa hata siku mbili, ingawa madaktari walijitahidi kuokoa maisha ya huyu mama. Mama amefariki. Jeshi la polisi limemshikilia huyu mtu mwenye ulemavu wa macho, yuko kituo cha polisi Makambaku, kwani tukio limetokea Idofi kuelekea Mafinga, na huyu mama na huyu mtuhumiwa tunaye hapo kituoni, tunafanya uchunguzi ili sheria ifuate mkondo wake. Lakini huyu mlemavu yeye anasema, sikupenda mtoto wangu azuiwe kula chakula na bibi yake. Matokeo yake uamuzi niliochukua ni kumshambulia huyo mama. Ilikuwa ni kutoa onyo, lakini mama amefariki. Kwenye sheria hamna kinga ya namna hiyo. Sheria itafuata mkondo wake. Huyu mlemavu wa macho tutampeleka mahakamani pindi upelelezi utakapokamilika, ili sheria ifuate mkondo wake.